Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hassan Mwakinyo na Kiduku, kumekuwa kuna mwendelezo wa matukio mengi sana. Tukio la mwisho la Kiduku ni la Jumapili.
Yeah.
Aliposti akazungumza kuhusiana na Hassan Mwakinyo na akasema atambonda
Toa moja kati ya kauli kubwa aliyoitoa ni kwamba yeye ni heri apigwe na Karim Mandonga kuliko kupigwa na Hassan Mwakinyo.
Na Hassan Mwakinyo. Yes bana, vimetoka viwango vya ubora vya mabondia barani Afrika kupitia BoxRec, na Hassan Mwakinyo ndiye bondia namba 1 barani Afrika kwa uzito wa kati.
Yeah.
Kwa uzito wa kati.
Wakati. Yeah.
Yeye ni bondia namba 1 na ni wa 37 kidunia.
Na saba kidunia.
Kwa bondia huyu huyu Stanley Eribo ambaye wa
Eribo.
Amepigana naye juzi.
Nigeria ambaye kampiga juzi raundi ya pili tu, pambano liliisha. Ushindi ule ndio ambao umembusti Hassan Mwakinyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa ambao tulikuwa tunasema bwana mpinzani ndizi ameleta bondia ili aje ampige, amepanda.
Mpinzani wake ni dhaifu.
Sababu Stanley Eribo kwao ni namba 3 Nigeria, kwa ubora.
Yeah. Kwa Nigeria, yes. Kwa ubora.
Hassan Mwakinyo bondia namba 1 ya Afrika. Hii ina maana gani kwa sisi ambao tulikuwa tunambeza au kwa ambao walikuwa wanambeza?
Yeah, na by the way tukiachana tunaye kwa bondia, pia ni bondia mwenye nyota 3.5.
3.5 ya.
Yes, ambazo ni nyota nyingi sana. Japo Fadhili Majiha ashawahi exceed hizi, Fadhili alifika almost nyota 4.5.
Yeah.
Lakini Hassan amefika kwenye nyota 3.5 na anazidi kusimama kwenye rekodi yake ambayo ni rekodi nzuri by the way. Katika mapambano 25 Hassan amepoteza mapambano matatu, na katika hayo matatu mawili alipoteza kabla ya mwaka 2017. It means kwenye ubora wa Hassan Mwakinyo kutoka 17 mpaka 2020, kutoka 2018 baada ya pambano lake na Sam Eggington pale Birmingham nchini Uingereza, mpaka leo Hassan amepoteza pambano moja tu dhidi ya Liam Smith. Ukiangalia ni fights ambazo humo katikati zimekuwa dhidi ya mabondia wakubwa, kwa mfano ashaipigana na Julius Ndongo kutoka Namibia, mmoja kati ya boxers wakubwa sana. Lakini mwaka jana Hassan ametetea ubingwa mara tatu. Alianza, I mean mwaka 2024 kwa mara 2024 ametetea ubingwa mara tatu. Alitetea kwa Elvis Ahogra, alitetea kwa Lamptey, akaja akatetea kwa Amate, mapambano mawili ambayo alipigana mwisho wa mwaka pale Masaki. Ni moja kati ya bondia ambaye alishikilia mkanda wa WBO Africa na ndio ambao ulimrejesha kwenye zile nafasi za juu kabla ya kupokonywa ule mkanda, na ule mkanda ukawa vacant mpaka ulipokuja kupiganwa, kulipokuja kushindaniwa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, usiku mkesha wa mwaka mpya, ambapo kwa hivi sasa mkanda ule nao Richard Mtangi, ambaye Richard Mtangi licha ya kuwa na mkanda wa WBO Africa ambao ni mkanda ambao upo kwenye rank ama upo kwenye weight ya Hassan, kwa sababu wote wanapigana kwenye uzito wa kati, light middleweight.
Uzito wa kati.
Lakini Richard yeye bado yuko kwenye levels, yuko chini ya Hassan, kwa Afrika yuko nafasi ya 3, kwa Tanzania yeye yuko nafasi ya pili, chini ya Hassan Mwakinyo, Richard akiwa ni bondia mwenye nyota 3. Kwa hiyo fight aliyopigana Hassan dhidi ya Stanley Eribo, bondia kutoka Nigeria, kwa kiasi kikubwa imemboost na imempeleka za juu, kwa sababu hata pia tukumbuke ndio alikuwa anaenda kuchafua record ya Stanley Eribo kwa mara ya kwanza.
Ambapo hajapoteza.
Yes, Stanley alikuwa na fight zaidi ya 19 alizopigana, na katika fight 19, 18 Stanley alikuwa amezishinda huku akiwa na sare kwenye pambano moja.
Kulikuwa moja tu.
Kwa hiyo hayo ni mapambano 19 ambayo mwamba humo katika 19 na KO almost 10 na kitu hivi. Yeah.
Sasa Hassan Mwakinyo bwana, yeye ni namba 1 kwenye bara la Afrika na ndio namba 1 pia kwa Tanzania kwenye ubora wa mabondia.
Namba moja.
Lakini inawezekana Mwakinyo hana backup ya mabondia ambao wana msupport, kwa sababu ukiangalia Richard Mtangi yeye ni namba 3 Afrika. Lakini Mwakinyo yeye kwenye kuposti orodha ya mabondia kafuta wengine wote. Yaani si ile orodha ya BoxRec. Kafuta wengine wote, kabaki yeye, kwa sababu namba 10 yupo nani, Amil Matumla.
Amil Matumla, yeah. Kwa bara la Afrika, yes.
Rashid Matumla.
Sawa, yeye anashika namba 10 barani Afrika.
Na Amir pia akapanda kwa sababu juzi tarehe 31 Amir kuna mtu kampiga. Yes.
Na Amir ana nyota 2.
Na pia Amir pia ana mkanda wa Afrika WBA ambao ameushinda tarehe 31.
Ana mkanda. Na ukiangalia kwa upande wa Richard Mtangi ana nyota 3. Kwa hiyo Mwakinyo ana nyota 3.5. Kwa hiyo ukiangalia Hassan Mwakinyo, sijajua kwa nini hajataka kuposti ile direct kama anaweza kutusaidia.
Labda naweza
Yaani Mwakinyo ile S ndo namba 1.
Yeah.
Hawa chini wote kafuta kwa sababu Mtangi si yupo kwenye namba 3. Yaani kama angeweza kuiacha maana ingeonekana
Kwenye sababu ya Hassan kuwakata mabondia wengine, mimi naweza nikawa najibu. Richard Mtangi, Amir Matumla ni mabondia ambao sasa hivi wanapigana chini ya Mafia Promotions, ambao Mafia na Mwakinyo hawakai meza moja.
Mafia Promotion. Mafia na Mwakinyo we know. Watu wa Tanga hawa.
Yaani afu wote wanatoka Tanga lakini hawakai meza moja kabisa.
Tanga Moja.
Kwa hiyo yawezekana kabisa ni Hassan kuendeleza ile, unajua hiyo.
Wanaotazama kwenye YouTube na kwenye East Africa, picha moja hapo naweza ukaiona ndio Mwakinyo yeye ameiposti, yeye akiwa namba 1.
Yeah.
Hapa chini namba 3 kuna Mtanzania mwingine, lakini Mwakinyo kasiliba yote ile, kafuta yote ile, anaonekana yeye tu.
Futa yote.
Kuwa na mabondia watatu kwenye 10 bora kwa level ya Afrika ni hatua kubwa.
Kubwa mno. Kwa sababu katika watatu wawili wana mkanda. Yaani Amir ana mkanda, Richard Mtangi ana mkanda.
Na mkanda.
Alafu Hassan, kumbuke mkanda hakupoteza kwa kupigwa. Hassan mkanda alipoteza kwa sababu hakuwa na mtu, yes, hakuwa na mtu wa kupigana naye.
Kwa kutopigana.
Na ndio sababu iliyopelekea Hassan wakati juzi anapigana na Stanley Ribo, siku moja kabla ya fight alifanya interview na akasema ole wake mtu atie mkono kwenye pambano langu. Tutakutana Kisutu.
Kisutu.
Alikuwa anaamini kwamba alikosa bondia wa kupigana naye figisu ambazo alikuwa anafanyiwa ya mwaka mmoja nyuma. Kwa hiyo ile ndio iliyomfanya Hassan akapoteza mkanda.
Na pambano la mwisho la Mwakinyo ilikuwa ni ile ambayo iliendelea na Puff Promotion.
Lakini alipigana na Mte Masaki mwezi wa 11 mwaka 2024.
Mwaka 24.
Yes, mwaka 2024 ilikuwa pambano lake la mwisho ambao alipigana Masaki pale. Na alishinda mkanda.
Hivi ile ya Puff kupanda?
Alipanda kesho yake.
Alipanda kesho yake.
Ndio ile waliokuja kugombania sijui na mapromota.
Ile mapromota.
Alipanda kesho yake, ndio ile alipigana na Amatei, akamkanda Amatei pale pale Masaki tena.
Akamkanda.
Ile ilikuwa mwezi wa 6 2024. Ya, kwa hiyo hizo ndio scenarios ambazo alikuwa anazizungumza kwamba bwana katika mapambano yake mara nyingi amekuwa na hizo figisu.
Scenarios za
Kumbuka hata hiyo hiyo 2024 Januari Hassan ilibidi apigane na Elvis Ahogra. Lakini pambano lilipigana Zanzibar, lakini bado lilikuwa lina ugumu.
Zanzibar.
Ile pambano liliandaliwa na Peak Time Media, lakini bado lilikuwa lina ugumu mpaka anakuja kupambana na Elvis Ahogra.
Na Peak Time.
Alipigana vita nyingi sana.
Sababu nakumbuka siku Mwakinyo anapigana Zanzibar, kuna pambano lilifanyika Tanga.
Tanga alikuwa anapigana Ibra.
Mkoa Pwani.
Ibra Class.
Ibra Mafia. Ibra Class.
Ibra Class alikuwa anapigana Tanga. Ndio hiyo watu wakasema mnajigawa vipi, wengine wasafiri vipi kwenda Zanzibar.
Kwenda
Yes. Lakini akasema licha maki pale Zanzibar kikweli alijaza, na baada ya ile fight akasema ni licha kwamba watu wameenda kunifanyia figisu nyumbani, lakini bado mimi na kijiji changu nimekuja kukijaza sasa.
Waliwaambia. Kwa mazingira haya ya Mwakinyo ni namba 1 ya Afrika, sio kitu kidogo, hauwezi ukabeza. 37 duniani, tuna wakina Amiri Matumla, wakina Mtangi pia kwenye hii orodha. Kwa Mwakinyo ambaye inaonekana kama love nyumbani imepungua, kwa ambao wanataka ipigwe mkalinani, kwa ambao wanataka ipigwe mkalinani, yani saizi nyumbani Mwakinyo ni namba 1 Afrika.
Mkalinani. Hatuzungumzii Tanzania tu, Afrika.
Afrika namba 1 Afrika. Lakini bado hatuamini. Tunataka tumfanye apigane mkalinani. Na kuna hiyo mkalinani tunataka tumpiganishe na mabondia ambao pia hawalingani uzito, wapo kwenye division
Uzito na tofauti.
Kwa sababu
tofauti.
Aidha mtu apande au ashushwe.
Twa yupo juu.
Twa yupo kwenye super middle, ambayo super middle ni almost kilo 75, yes, 76, lakini anapigana 69 70 ambayo ndio light.
70 kwenda juu. Ibra Class anapigana chini.
Ibra bantam huko, bantam chini kabisa.
Kwa nini hata kumpa hii heshima? Ni mazoea, ni yeye mwenyewe au inakuwaje? Why mkalinani? Kwenye mkalinani hapa ina umuhimu wowote au tubaki tuna ranks kwamba bwana Mwakinyo apewe heshima yake kama bondia namba 1 Afrika na bondia namba 1 Tanzania kwa division inayopigana?
Anachokiishi tu inatosha. Yaani hiki kusema tu kwamba mimi nimetengeneza brand kwa muda mrefu inatosha kuamini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kafikia pale alipo. Hao wote wanaotaka kucheza hii mkalinani ni katika lengo ya kusema kwamba huyu mtu kashafanikiwa. Yaani huyu kasha set standard. Na hii Standard ambayo anaishi kwa sasa, ndio maana kila mtu anapambana kwa ajili ya kwenda kumshusha. Hiyo mkali nani ina faida kiasi gani kwake?
Mtaani.
Sasa kimtamtaa ye kwa brand pale Kasulu. Yaani Mwakinyo tunazungumzia saizi. Yaani ukitaja issue ya boxing Tanzania unamzungumzia Mwakinyo. Hiyo ni uhalisia mkubwa. Sasa hawa wanaokuja nasema kwamba tucheze mkali nani mkali nani ni katika engo tu kusema kwamba sio kibiashara.
Sio kibiashara.
Yani hiyo sio kibiashara.
Ila ni heshima tu ya mtaa.
Ni heshima tu kwamba nataka tumshushe huyu mtu, mimi niwe juu. Wangapi wamepambana hapa kwa ajili ya kumshusha pale, lakini wamechemka. Kuna nguvu ilitumika hapa kwa mwanetu wa Morogoro kumpandisha hadhi kubwa sana, lakini mwisho wa siku kaja hapa akapigwa na Smele wakati ule. Shughuli ikaishia pale. Tumepambana kidogo kwa Ibrahim Class na mwenyewe kumuonesha kitu, anapigwa hata na kina Nasibu Ramadhani humo ndani. Shughuli inaishia pale. Kwa hiyo Mwakinyo alichokiseti ndicho ambacho kinawatesa zaidi washindani wake.
Kwa Twaha Kiduku
Yeah.
anapaswa kurejesha kwanza heshima yake, au inawezekana kimazingira ili ndio tobo ambalo Twaha anataka kutokea. Labda kama mnasema Mwakinyo yuko ahead na Anki hizi hapa. Kwa upande wa Twaha inawezekana kwake hili ni tobo na ndio maana ameling'ang'ania.
Yani kwenye uhalisia,
Kwamba anaweza akatoboa hapa.
Yani kupitia hili tobo kwamba linaweza likamrejesha midomoni.
Sawa, kwamba
kwenye uhalisia wa maisha Twaha hajafanya vitu alivyofanya Hassan. Ni uzito tofauti,
hiyo ni fact.
Uzito tofauti.
lakini bado Twaha hajafanya, yes, achievements alizoziachieve Hassan kwenye ubora aliokuwa nao, Twaha bado hajafika pale.
Hata achievement.
Because tunapomzungumza Hassan, amebeba mikanda mikubwa ya Afrika, amepigana kwenye big stage, kitendo cha kwenda kupigana kwenye fights ambazo zile za England wanapanda mabondia wakubwa, bado Twaha hajafika kwenye level za aina ile. Tunakumbuka fight ya mwisho tulipigana na Liam Smith as a main card Liverpool pale Uingereza, bonge moja la fight. Kwa hiyo unaona Hassan kuna vitu amevifanya ambavyo sio tu Twaha, mabondia wengi sana nchini Tanzania bado hawajavifanya. Kwa hiyo Twaha kwa hivi sasa tangu apigane na Asamele Williams, binafsi naamini ile ndio ilikuwa fight ya mwisho ambayo nilimuona Twaha akizungumzwa kwa ukubwa.
Kubwa.
Baada ya pale Twaha alikuja alipigana na Mohamed Sabianka, something like that, Mohamed Sabelo kutoka Mohamed Sabelo kutoka Uganda.
Sabelo.
Pigwa fight Ubungo pale. Twaha kwenye ubora wake alionyesha uoga, hakuwa akipigana kwenye standard ya juu. Kwa hiyo yes, kwa baada ya pale akatoka akaenda akapigana I think ni Urusi,
Kwa kaka mfano ambaye amekamia
Urusi akapigwa ya.
akapigwa. Yes, kwa hiyo hajarudi tena kwenye ule ubora ambao watu wengi walikuwa wanatamani kumuona nao Twaha. Kwa hiyo hii fight ya Hassan, sababu hivi sasa tukimwangalia Twaha, sidhani kama binafsi yeye kwenye career yake anaweza akawa anafikiria sasa tena arudi aje kuwa bondia mkubwa Afrika, aje kuwa sijui bondia mkubwa duniani.
Kwa hiyo
Inawezekana kwa hivi sasa it's more of sasa nianze kupata pesa kwenye MCS, kwenye hizi za ndani, sifa za humu ndani, yani nikipita mtaani, yule ni Twaha, yule ni Twaha akampiga Hassan.
tafuta sifa.
Kwa hiyo hicho ndio kilicho kwenye career yake, inawezekana kwa ukubwa hivi sasa, na si engo mbaya, ni engo nzuri because at the end of the day tutatafuta bondia ambaye amefanikiwa kwenye masumbwi in terms of finance na vitu vingine. Kwa hiyo kwa Twaha sasa hii pambano ukiliangalia lipo kwenye mrengo mzuri zaidi wa kutafuta sifa za ndani ya taifa. Lakini Hassan kwa ukubwa, na maana tangu apigane na Sam Eggington hajapigana na bondia yote wa ndani.
mpaka juzi
Yes, mpaka hajapigana na bondia yote wa ndani.
Bado.
Oh, sahihi.
Sababu hata Stanley wa Nigeria
Hajapigana bondia yote wa ndani. Tangu mwaka 2018 Hassan hajapigana na bondia wa ndani.
Stanley, Nigeria.
Amepigana na mabondia wa nje tu. Kwa hiyo unajikuta Hassan ameset standard kwamba mimi sasa hivi nitapigana na mabondia wa nje ya nchi, na ndio waliomfikisha hapa kwenye namba 1.
ana standard yake.
Twaha Afrika kwenye standard yake yuko nafasi ya 7, ambapo Simba kidunia yuko nafasi ya 43, something like that. Kwa hiyo sio bondia ambaye naye ana rank mbaya sana, ni rank za hadhi ya kawaida, lakini kwa ukubwa zaidi Twaha hii fight itamrejesha kwenye sifa za ndani. Lakini ikitokea kuna bondia akapigwa kwenye hii fight, scenario ya nani mkali ilivyo, yani mapambano ya nani mkali yalivyo,
Ni kama matokeo ya Dula Mbabe.
yes, yani
Yaani Dula Mbabe ndio matokeo ya Mkalinani.
mbaya wa nani mkali inaga comeback,
Leo tunamzungumzia
Yani kwa mfano mwepesi ni hapo mtaani kwenu muwe mna watu wawili mna ni mababe.
babe. Afu mtako wa kutanisha.
Mwakutanishe, atakayepigwa mtaa mzima unamdharau.
Hainaga comeback ile,
Mkali nani?
Haina comeback.
yani ndio hichi, yani
Mkali nani? Haina comeback. Kwa sababu unajua mkali nani ni kwamba wewe unajua, wewe hujui. Wewe unajua, wewe hujui. Tuonyeshane. Kwa hiyo kundi zima linakaa linasema leo tunamwangalia mkali.
Na mimi si shauri.
Ukipigwa pale
Hiyo imeisha.
imeisha hiyo.
haijalishi ulifanya nini. Nsajigwa anasema wewe una lolote wewe.
Yani
Wote.
Wewe ulibondwa.
ndio shida ya nani mkali.
Ndo Dula Mbabe yule pale.
Yeah.
Kapigishwa mkali nani? Mashindani ya clown.
Ile crowd mtoa roho.
Mwisho wa siku
Dula Mbabe siku ile kapigwa pale. Kila mtu anamwona Dula hamna kitu.
Na mbaya leo
Na mimi hiyo ndo mentality nilionayo kichwani.
Nimsikia hata nani alikuwa anasema kwa sababu ya miaka na muda ulivyoenda, inawezekana pambano la mtu kama Twa na Mwakinyo, si ndio? Alikuwa anamsikia kwenye kipenga siku ile. Likifanyika hofu ni moja, unaweza ukamaliza karia ya moja ya hawa mabondia. Sio kwamba atapigwa sana, lakini ile heshima. Sababu unajua cha kwanza huwa inakuwa ni hadhi. Kwamba Mwakinyo saizi hapa amegusa Wakanda. Mtu ana miaka zaidi ya 8 sijui, si ndio? Hajapigana na bondia yoyote wa ndani. Namba 1 ya Afrika, si ndio? Leo akaja kumpiganisha kwenye Mkalinani. Mkalinani ambayo kila Mtanzania anasema leo tunaenda kumuona bondia mkali wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Mwanangu una bondo pale.
Hiyo hata upigwe kwa point.
Hiyo heshima inatoka.
Hata upigwe sijui kwa
Umeisha.
Hiyo heshima imetoka kabisa.
Bwana,
Na ndio mimi sishauri pia hata Mwakinyo afanye hiyo issue.
Kaka, hata kwenye maisha ya kawaida.
Yani asifanye.
Ogopa sana Mkalinani. Yaani leo naambiwa bwana Nsajigwa na Wakanda nani washindane. Ikapigwa pale.
Haina comeback hiyo.
Hiyo
Mwakinyo mimi si support. Asifanye hiyo issue Mkalinani.
Mwakinyo abaki na standard yake. Kwanza tunachomdai pambano hapa lipigane, aturejeshe kwanza heshima, si ndio? Wabondane hapa aturejeshe heshima kwanza. Na ndio mimi nasema inawezekana hapa kwa upande wa Twa. Na ndio maana huu upepo kaung'ang'ania. Inawezekana unamrudisha.
Nikishinda hii mimi nitarudi. Zungumza positive.
Unamrudisha. Leo tunaona alivyokomalia, alafu mimi Twa eneo ambalo jingine ananikata. Kila siku akirudi yeye arudi na issue ya mwanamke. Kila kibonda. Kwa mwanetu. Hiyo tunaijua.
Kaka,
Hii ya Mkalinani kutokana na maisha, kama Mwakinyo atakuwa tayari. Maana saizi mtu hapa kumpraise ni Mwakinyo. Kwa sababu mwenye uhitaji anaonekana ni Twa.
Ni Twa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.